Coach, kwa national team ya men una challenges zenye unapitia, unapata allowance nini kwako, natumai yetu unapata saa zingine kama juzi walikuwa wameleta leta shida, oh sijui nini hawajalipwa, ndio wameenda hii for national ka allowance zao zikalipwa huko huko juzi, sijui kama uliona wewe kwako kwa.
Yes. Men national team yetu. Nadhani at times si ublow hizi vitu out of proportion, eh? Tunatafutaga kitu tuikoroge, tuitoe mahali iko, na ni kitu pia hizi kampuni zote gava wapi, hata wewe mali kuna watu unafanyiaga job na wanakushoniaje, si come next week ama sikuja, na ukienda hiyo next week bado anakwambia mzee anakupiga 14.
Okay. Aha. Aha.
Hujawahi pigwa 14?
Nishapigwa mara mob, mara mob.
Mara ngapi? So kwa nini si uendaga tu sisemi ni kitu poa,
Aha.
but tuangalie pia saa ingine, tuangalie pia the other side. Federation imetoka wapi sahi?
Okay.
Unajua tumetoka tu kwa suspension, na hii ofisi pia nini yao ilikuwa account zao zote zilikuwa frozen, hawako na ganji, unapata? Ndio wamerudi kwa fold, ndio wanajaribu kutengeza team. Hizi vitu zote zikikuja kufanyika, zinafanyika kwa impact ile ilifanyika last year, unapata?
Okay.
Nadhani regime ya Nick, vile mi najua, ndio imekuwa regime ile kumekuwa na minimal kulia ya mambo ya allowance.
Okay.
Kuna watu wanadai ile regime zingine mpaka leo hawakuwahi kupewa hiyo do, lakini sidhani kama, to my best of my knowledge, sidhani kama kuna mtu wa alichezea national team tuseme 5 years ama 5 years ago yo dai federation.
Okay. Okay.
Sijui, lakini kuna watu walichezea national team leo 20 years ago ama 10 years ago wanadai federation, unajua?
Okay.
So si ujaribu kukoroga kakitu hapa ndio tuweze kupaint watu fulani kwa image mbaya. Hakuna mtu adai mahali, but inategemea umeambiwaje na niaje. Hawajaambiwa mtalipwa hiyo pesa, na believe by sahii washalipwa, if I'm not wrong, juu sijasikia hiyo kelele tena.
Sure. Baya walilipo kama national.
Na mi najua hiyo kelele inatoka, sitasema inatoka wapi, lakini najua hiyo kelele inatoka wapi.
Ndio tena swali yangu ilikuwa niulize, wewe kwa national team yako inakuwakaje, inakuaje kwako?
Yes,
Kwa maplayer wako, how are you treated kwa kambi?
kwa national
Are you treated like a national team ama nyinyi watu wa kawaida?
hii ya deaf,
Yeah, deaf.
a national team ya deaf, by the way, inakuwa sponsored na government.
Okay.
Na government, vile nilikuwa camp na vile tulitoka camp na vile tulisafiri Brazil na tukarudi, hakuna mtu alicomplain. The moment tulihit camp April, tukapiga hiyo mwezi yote, the moment tulikuwa tunatoka camp tulikuwa tunashalipwa allowance ya home, ya kucamp home.
Okay. Okay. Okay.
The moment tulipanda ndege, tukifika Brazil hivi, tukifika Porto Alegre hivi, tukienda tulijuko naenda Caxias do Sul. The moment tulifika Porto Alegre hivi, mzae, mimi nilikuwa napigiwa simu ati, "Hey, mzae, umeangalia account iko na maganji?" Gava walicheza part yao home and away. Si tukirudi huku kila mtu alikuwa anashuka akienda kwake.
Sure.
Mi sijai gava kitu yoyote, unapata?
Okay.
So walipanga vitu poa, kulikuwa na local organizing committee, walifanya mambo yao poa. Account number kila mtu by the time tulikuwa tunatoka hapa kila mtu alikuwa sorted. In fact, Kenya ilikuwa one of the best kitted teams kwa hiyo Deaf Olympics in Brazil.
No, sana wazee.
Gava walicheza kazi part yao.
For the first time, coach, for the first time.
Mimi hiyo ndio ilikuwa second time yangu nao na walinitreat poa.
Yani nasema hivi kwa sababu wewe ndio watu wa kwanza, yani nimeona wameongelea poa kuhusu gava.
Ah, gava naye walicheza kama hao.
Wanasema kitting ilikuwa fit mpaka watch.
Kila kitu ile unaweza hitaji kama technical bench official, kama player, kama mtu wowote alikuwa kwa hiyo delegation, anaweza attest to that it was the best.
Okay.
It was the best. Chapa ilikuwa on time, wakifika kila mtu akiland chapa yake ilikuwa, hakuna mtu alilia. Na hope kama kuna mtu alilia labda sijui, lakini siwezi mimi wale najua na wale nilikuwa na lead, kila mtu alipata ganji yake vile ilikuwa inafaa.
Poa kabisa.
Kitting, Kila kitu.